Mashirika ya misaada ya watu wa Marekani na Uingereza USAID na UKAID yameanza kutoa mafunzo maalum ya elimu ya uraia na uchaguzi kwa wananchi wa mkoa wa Lindi ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba mwaka huu. Mafunzo hayo ambayo yameanza kutolewa katika kata mbalimbali za mkoa wa Lindi yanawahusisha viongozi wa dini, watumishi wa umma, wawakilishi wa watu wenye ulemavu, vijana na wazee, ambapo mada kuu ni kuhusu haki na wajibu wa wananchi katika ushiriki katika uchaguzi. Mwandishi wetu Isa Masaninga na taarifa zaidi.
Wa mafunzo kuhusu haki na wajibu wa wananchi kushiriki uchaguzi yanayoendeshwa na mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali mkoa wa Lindi Lango, wakisikiliza mada mbalimbali kuhusiana na mchakato wa uchaguzi, ambapo mmoja wa wakufunzi Neema Magambo alieleza malengo ya mafunzo hayo.
Huu mradi ni kuhakikisha kwamba elimu ya uraia inawafikia wapiga kura pamoja na wale wagombea, ili mchakato huu wote wa uchaguzi uwe na wa maana, kwa sababu nia na mazumuni ni kuhakikisha kwamba kila mtu anajua wajibu wake katika mchakato mzima wa uchaguzi. Lakini vile vile ni kujaribu kuondoa misingi mingine, kwa mfano misingi ya rushwa au vurugu, pamoja na vitu vingine ambavyo vinatokea kwa sababu mtu tu anashindwa kujua wajibu wake ni nini, haki yake ni nini, na vitu gani vya msingi vya utaratibu ambavyo anatakiwa afanye.
Naye mratibu wa mafunzo Sharifu Mayoya akapata fursa ya kuelezea majukumu ya mradi huo.
Sisi kama Lango kwa kushirikiana na ufadhili wa Oxfam tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanawake pia wanapata nafasi ya kugombea katika ngazi mbalimbali, iwe nafasi ya urais, iwe nafasi ya ubunge au nafasi ya udiwani. Lakini zaidi ya hayo pia tungependa tuone wanawake wanakuwa washiriki kwa kufuatilia huu mchakato.
Washiriki wa mafunzo hao nao wakapata nafasi ya kuchangia mada.
Sisi ambacho kilitufanya tusionekane ni ule mfumo ambao ulianza toka hapo mwanzo dunia inaanza, kwamba wanawake walikuwa hawana sehemu ya kusimama.
Mafunzo ambayo yataniletea manufaa makubwa baada ya kumaliza kushiriki haya mafunzo.
Nikiripoti kutoka Lindi, Isa Masaninga, TBC.